Wa channel yetu ya Imeandikwa TV, na tunakukaribisha tena katika vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinaendelea kurushwa kwenye mitandao hii ya kijamii, hasa hasa kwenye mitandao yetu ya YouTube, lakini kualike kwamba pia tuna channel nyingine ya TikTok nayo inaitwa tu Imeandikwa TV. Hivyo na huko unaweza kaenda tu mara moja utakuta hizi video na zingine mfano wake. Kama ilivyo ada kwetu, tunafurahishwa sana na kuja mbele zako na kukuletea video ambazo zitakusaidia katika maisha yako ya leo na ya kesho, maana uchaguzi wako wa leo ndiyo hatima yako ya kesho. Hivyo lazima tukuletee vitu vizuri sana vitakavyokusaidia maisha yako ya kesho yawe bora na mazuri sana sana. Kabla hatujaendelea, basi nikuombe kama ndio mara kwanza unajiunga na channel yetu, uweze kusubscribe, uweze kushare na kulike, halafu baadaye ucomment, na pale utakuwa umesaidia na kututia moyo ili tuendelee kabisa na kuleta vitu ambavyo vitakusaidia sana. Channel zetu zinaingia katika nyanja mbalimbali za maisha, iwe katika ulimwengu wa imani wa kuhubiri tunaingia, iwe katika ulimwengu wa kiafya tunaingia, iwe katika mambo ya mahusiano ya kijamii, huko kote tunaingia, ili kila mtu aweze kunufaika na aweze kupata baraka tele kupitia channel yetu ya Imeandikwa TV na Ukweli wa Sasa Ministry. TikTok tuko huko kabisa. Kwa hivyo leo ni vema tuanze ile series ya mafundisho ya afya ambayo mara nyingi yanahusiana na maisha yetu tunayoishi katika siku hizi. Na kuomba tu wewe ufuatilie vizuri, maana baada ya kupata hii na utakuwa mwalimu kwa wengine. Fundisho letu la leo linasema kuhusiana na dalili za kukosa nguvu za kiume na tiba zake. Dalili za kukosa nguvu za kiume na tiba zake. Nini maana ya kukosa nguvu za kiume? Kukosa nguvu za kiume ni kushindwa kufanya mapenzi kikamilifu, au kwa usemi mwingine, unaweza ukafanya mapenzi ndiyo, lakini kama haujafanya inavyostahili na kutimiza inavyostahiki, utakuwa hujafanya vizuri. La pili ni wakati unasimamisha ume, lakini ume hausimami inavyostahili, hausimami sawa, hausimami kama Mungu alivyokusudia uweze kusimama. Na ili tendo hili liweze kutendeka vizuri, tendo la ndoa litendeke vizuri, linategemea mambo yafuatayo. Jambo la kwanza linategemea kiakili, uwe umekaa vizuri sana kiakili. Pili, neva zako ziwe ni nzuri, zinafanya kazi vizuri. Tatu, homoni ziwe zinazalishwa kwa usawa. Lakini pia ukumbuke lazima pawepo na mishipa ya uume na misuli yake iwe katika hali iliyo sawa, lakini pia na hisia nazo zinasaidia. Sasa imeonekana kwamba wengi hawamudu katika tendo hili kwa sababu ya tatizo fulani au shida moja au shida nyingine zinazowatokea. Ndiyo maana tunatakiwa tuzungumzie hiki kitu sana, ili watu wanapojikuta wamefika katika hiyo hatari waweze kupata tiba ambazo zitawasaidia sana. Na tiba ambazo tunatoa hapa sio zile tiba za kemikali, hapana, ni zile ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe amewahusia watu kuzitumia ili waweze kupata afya iliyo nzuri. Hivyo kufuata kwako vizuri utasaidiwa sana. Na mtu ambaye yuko katika hii shida huwa hapati amani na usalama, huwa hajihisi vizuri kabisa, kwa sababu hakufanya alivyotakiwa kufanya. Na wakati mwingine ukiona shida inatokea, jiulize lifestyle au mtindo wako wa maisha uko namna gani. Na unapokuwa ni mbovu, lazima hilo tendo liwe bovu, lakini ukiwa mzuri, lazima hilo tendo nalo litakuwa zuri sana. Hivyo watu walio na shida hii wanatakiwa wapewe tiba ambazo zina virutubisho pamoja na kubadili mtindo wao wa maisha, lifestyle changes ambazo zinatakiwa zifanyike katika maisha yetu. Sasa baada ya muhtasari huu, nataka nikupe dalili fulani fulani ambazo kama utaziona ni kwako au kwa mwingine, ujue tayari huyu mtu ana tatizo la kukosa nguvu za kiume na anahitajika atibiwe haraka sana. Tafiti zinaendelea kutuonyesha kwamba watu zaidi ya tano au miongoni mwa watu watano, watatu au wanne wameathirika na hili tatizo, na unaona kwamba takwimu inaenda ikiongezeka sana. Itafika mahali ambapo sasa wanaume wote wataanguka katika hili tatizo. Kwa sababu gani? Wakati siku zinaendelea, teknolojia zinasonga mbele, mtindo wa maisha unabadilika, mtindo wa ulaji unabadilika, halafu na misongo inakuwa mingi, mambo yanasababisha vitu kuharibika. Ndio maana na kuomba unapofuatilia video uwe makini sana na usikilize kile kinachoendelea. Hivyo basi nikuletee dalili fulani fulani, uangalie kama umefika huko, na wewe basi uanze kufanya haraka sana, utafute tiba kwa ajili ya kuendelea kuboresha mfumo wa mwili wako. Dalili ya kwanza ni kukosa hamu ya kufanya mapenzi. Hiyo ni dalili ya kwanza. Hii dalili ina vipengele mbalimbali ambavyo vinasababisha itokee. Yaani hii ni dalili kubwa. Hii ni dalili ya kwanza kubwa ambayo ndani yake sasa kuna vitu vinasababisha hii dalili itokee. Kitu cha kwanza, inaweza ikatokana na hali ya maumbile, ile ni moja, au hali ya kisaikolojia. Ninaposema hali ya maumbile, itajumlisha pia na hali yako ya kiafya. Afya yako inasimamaje, yote itajumlisha ndani. Kwa hivyo hili linategemea hali ya maumbile na hali ya kisaikolojia, au vyote viwili pamoja. Na hivi vikitokea, moja kwa moja unapoteza hamu ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo ukipoteza hamu ya kufanya mapenzi, unasikia hauna, yani huna haja hata ya kufanya, ujue tayari umeanguka katika tatizo hili. Na hili linasababishwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo wengi hawajui kwamba ndicho kitu ambacho kinavileta. Mfano, umepata msongo wa mawazo kwa sababu ya shida fulani fulani ambazo zinatokea katika maisha yako. Aidha umepoteza kazi, aidha nyumbani mambo hayaendeki, vitu havikai sawa, yani huna amani na usalama wowote. Hapo utaanguka katika mtego wa msongo wa mawazo ambao pia unaweza kusababishwa na vingine vingi sana, maana sio somo la msongo wa mawazo, lakini maana msongo wa mawazo una vingine vingi ambavyo vinauleta. Hivyo huu msongo wa mawazo unapotokea, mara moja unapoteza hamu ya kufanya mapenzi. Hivyo unatakiwa ushughulikie hii hali ya kutibu msongo wa mawazo ili akili zako zikirudi kwa mstari ufanye kazi inavyostahili. Kumbuka nimekwambia kwamba hiki kitu kinahusiana hasa na akili, hisia, neva, homoni na mishipa na misuli ya uume. Sasa hili lilikuwa jambo la kwanza katika hii dalili ya kwanza ya kukosa hamu, au kitu cha kwanza kinachosababisha hamu ya mapenzi kupotea. Kitu cha pili ni matumizi ya vileo na matumizi ya sigara. Tafiti zinaonyesha kwamba wanaume wote, tena asilimia kubwa, wanaotumia vileo na wanaotumia sigara wanaanguka katika tatizo hili la kupoteza nguvu za kiume. Kwa sababu gani? Kama tutakavyoona baadaye, ni kwa sababu hivi vileo mara nyingi muna sukari nyingi, hii sukari ya viwandani ambayo nayo inasababisha hili jambo litokee. Yaani mtu ambaye anatumia hii sukari ya viwandani anapata tatizo hili. Ndio maana unaalikwa kuacha vileo na kuacha sigara. Sigara inakwenda inaharibu mfumo wote wa mwili mpaka kufika katika mzunguko wa damu na kuharibu hali yote ya mfumo wa uzazi, kwa sababu inaunguza kila kitu, na mwili unabaki hauko tena katika njia zake. Hivi vitu vinasababisha pia, kwa muda mrefu unapoendelea kuvitumia, vinasababisha hamu ya mapenzi iishe. Kitu cha kufuata ni matumizi ya madawa ya magonjwa mbalimbali. Hapa kuna madawa ambayo nimejaribu kurekodi ambayo niliona wengi wanayatumia na ndiyo yanasababisha waingie katika hatari. Moja, kuna madawa ya presha ya kupanda, hypertension. Yaani wale wanaopata tatizo la presha wanatumia zile dawa za presha. Kumbuka ninapozungumzia dawa, ni dawa hizi zenye kemikali, hizi ambazo zinauzwa katika maduka ya madawa, na hizi dawa za kizungu ndizo nazungumzia, vidonge na vinginevyo. Kwa hivyo watu wanaotumia hizi dawa za kemikali, wanaotumia hizi dawa za presha, mara nyingi huanguka katika tatizo la kukosa hamu ya mapenzi. Pili, kuna dawa ya kuondoa msongo wa mawazo. Dawa ya kuondoa msongo wa mawazo. Kumbuka msongo wa mawazo wenyewe unaleta hilo tatizo. Dawa nyingine ni dawa inayozuia uzalishaji wa homoni ya testosterone. Na hizi dawa ni kama cimetidine, finasteride na zingine nyingi ambazo zinaweza zikatumika. Hizo dawa nazo zinasababisha nguvu za kiume kupotea na mtu anaanguka katika mtego wa kukosa hamu ya kufanya mapenzi. Dawa zingine ni kama dawa ya kutuliza maumivu, hizo nazo mziepuke, msizitumie sana. Dawa ya kuzuia wasiwasi, anti-anxiety, hizo nazo zinasababisha yale matatizo. Dawa ya kutibu kuganda kwa damu, yaani nazitaja haraka haraka maana hizo wengi mnazifahamu sana. Na dawa za kifua kikuu au TB, tuberculosis, wanaozungumza Kifaransa tuberculosis, na dawa zingine za vidonda vya tumbo, wale wanaogonjwa stomach au wana matatizo pia, hizi dawa zinaendelea kupunguza hamu ya kufanya mapenzi. Kumbuka dawa ninazozungumzia ni dawa zenye kemikali. Hizi dawa za viwandani za kemikali hazitibu, na wengi wanaozitumia zinatuliza tu maumivu, lakini hazitibu magonjwa. Hiyo muweke akilini sana. Na hawa madaktari wanaotutibu, kumbukeni kitu kimoja, wana msemo unaosema ya kwamba a cured patient is a lost customer, yaani mgonjwa aliyepona ni mteja ambaye amepotea. Hivyo ili usipotee au usipone na uende haraka, wanakupa dawa za kutuliza maumivu, sio za kukuponya. Maana kwanza hizo dawa zikimaliza tatizo moja zinasababisha tatizo lingine mwilini. Ndiyo maana unapozitumia zitumie kwa makini na usidanganywe. Kwa hivyo hizi dawa ambazo nimetaja hapa zinasababisha kupunguka au kukosa hamu ya mapenzi. Kitu kingine kinachosababisha kukosa hamu ya mapenzi ni kuwa na umri mkubwa. Tafiti zinaonyesha kwamba kadri umri unavyoendelea, hiyo homoni ya testosterone ambayo inahusika sana na mfumo wa tendo la ndoa inakwenda ikipungua kwa asilimia 1 hadi 2 kila mwaka kadri umri unavyoendelea. Na hivyo watu inavyoendelea wanajikuta wameingia katika hali ya kukosa hamu ya mapenzi. Hiyo ni dalili ya kukosa hamu ya mapenzi ambayo tunaendelea kuichambua ili watu wengi wajue wanakwama wapi, wanaanguka wapi na kitu ambacho wanatakiwa kukiacha. Kwa hivyo umri unapoendelea nao unasababisha yale matatizo. Ndiyo maana muwe makini sana na umri wenu, na mnatakiwa mule vyakula vinavyohitajika, vyakula vizuri vitakavyoendelea kuupa mwili nguvu, hata kama umri utaendelea. Usitumie hizi dawa ambazo nimezitumia, nimesema hapo juu. Jambo lingine linalosababisha dalili hii ya kwanza ya kukosa hamu ya mapenzi ni mahusiano kati ya mume na mke. Mahusiano kati ya mume na mke, hapo kabisa Liwekeni akilini vizuri. Kama hali haijakaa sawa kati ya mume na mke, hawaelewani, hawatembei katika mstari mmoja, yaani hawasikilizani katika lolote, nakwambia hili tatizo litaingia katika nyumba. Kama kila wakati wao kazi yao ni kuvurugana, kukoseshana amani, hii hamu ya mapenzi kwa wanaume inapotea haraka sana. Kumbuka, ili ufanye hili tendo, nilisema kuna jambo la hisia. Lazima uwe na hisia zinazosisimua vizuri, uwe na hisia za furaha, hisia za kujisikia kwamba uko katika mudu inayostahili. Pale utafanya kila kitu inavyostahili. Lakini kama wewe na mke wako hamuelewani nyumbani, mizozano ndio inaendelea, amani na usalama na furaha havipo. Ndugu yangu, nakwambia upende usipende, hili tatizo linaingia. Ndiyo maana naomba mkijua jioni, wewe ni mume na mke, jioni mtakutana, basi mchana andaeni mazingira mazuri, mcheke, mfurahi, mcheze ili kuondoa yale mawazo yaliyokuwa ndani yenu, na hivyo vitu viendelee kama ilivyo vizuri sana, na hicho kitasaidia katika haya mambo. Ndiyo maana unatakiwa kujenga mazingira yako mapema kabla ya kufika wakati wa jambo hilo kutendeka. Kitu kingine ni matatizo ya kiafya. Haya matatizo ya kiafya, hasa hasa nitazungumzia yale matatizo ya kiafya ya muda mrefu au chronic disease, magonjwa ya muda mrefu, magonjwa mara nyingi ambao wanasema hayatibiki. Pale naweza nikataja kama kisukari, naweza nikataja kama kansa, naweza nikataja kama ukimwi na mengine mengi mfano wake, na ile pressure, tatizo la moyo. Yale magonjwa yanasababisha mwanaume kukosa hamu ya mapenzi na kuanguka katika dalili ya kukosa nguvu za kiume. Wengine kuna wale wana ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri ni hemorrhoid ambao wengi wanaifahamu, hemorrhoid kwa Kifaransa. Kwa hivyo wale ambao wamepata haya magonjwa na mengine mfano wake, mara nyingi wanaanguka katika tatizo hili la kukosa nguvu za kiume. Na unaombwa ukiona umeanza kuingia katika hii hali, basi kafanye mapema, ukimbie utafute dawa itakayo kusaidia na mambo yako yataenda vizuri sana. Jambo lingine linalosababisha hamu ya kukosa mapenzi ni wakati kibofu chako cha mkojo hakiko sawa. Wafaransa mnaita vessie, ile ambayo inaweka mkojo, yaani ile kama nayo haiko sawa, kama ina matatizo, lazima utapoteza hamu ya kufanya mapenzi. Kitu kingine, ulaji holela wa vyakula vyenye mafuta mengi. Hapa nitataja kama chips au frite na vyakula vingine vingi vyenye mafuta kama nyama na vingine vingi sana ambavyo wewe unavijua, vyovyote vile ambavyo ni vyakula vya mafuta mafuta. Leo nimeona hata maharagwe huwa wanakaanga halafu wanaweka mafuta mengi. Yale mafuta ndiyo yanatuangamiza sana, na ndiyo maana wakati umejua utafanya tendo la ndoa usiku ule, jilinde na chakula chochote chenye mafuta mafuta, yaani au vyakula vyote ambavyo umewekea mafuta, yaani hivyo vyakula jilinde, ili uweze kuingia katika tendo la ndoa unapokuwa na hali yako nzuri. Jilinde na vyakula vyote vyenye mafuta kabisa, maana vinasumbua sana, na hicho kitu kinakuletea kuingia katika hali ambayo haitakufurahisha hata siku moja. Ndio maana ndugu yangu, hivi vitu napovitaja uwe umakini na unisikilize sana. Jambo lingine, utumiaji wa sukari za viwandani. Hiyo nilishazungumzia kwamba sukari za viwandani zinasababisha hili tatizo. Wengine wana tatizo la kujichua, masturbation. Kujichua nayo inasababisha mtu kupoteza hamu ya mapenzi. Vyakula vingine ambavyo tunatakiwa kuepuka ni Vinywaji vyenye kafeini. Pale nitataja kama Coca-Cola, nitataja kama energy drink, nitataja na vingine vingi, soda zote zilizo nyeusi, epukana na hizo. Epukana na kahawa, maana hiyo nayo inaharibu mfumo wa kufanya tendo la ndoa. Epuka kabisa hivi vitu vyote vyenye caffeine. Chocolate achana nazo, mambo kama Malta achana nayo. Hizo zote ni vitu vibaya sana kwa afya yako. Epukana na hivi vitu, vitakusaidia sana. Kwa hivyo hivi ambavyo nimetaja ndivyo vinasababisha ile dalili ya kwanza ya kukosa hamu ya mapenzi. Kama ulikuwa unavitumia au kama ulikuwa una mpango wa kuvitumia, basi leo ndio siku yako ya kuviacha ili uendelee na afya yako nzuri. Sasa dalili ya pili ni kushindwa kurudia tena zaidi ya mara moja. Yaani mtu anafanya tu ni mara moja basi, huyo naye ana tatizo kubwa sana. Hili linasababishwa na kutokuwepo kwa msukumo wa damu katika mishipa ya uume. Ndio maana mtu akimaliza tu raundi moja, basi raundi ya pili hayupo, ameshaenda tayari, yaani na hawezi. Na kama itakuja ni baada ya masaa au hata siku nzima ndipo inakuja. Huyo naye ajue kwamba tayari, au kama wewe una tatizo hili, ujue tayari unatakiwa unitafute nikwambie dawa haraka sana, au ufuatilie hii video, mambo yote yataenda sawa. Kama utakuwa hujaelewa vizuri sana, basi utani contact, maana namba nimeiweka tayari ili tuweze kuwasiliana wakati wote itakapohitajika. Jambo la tatu au dalili ya tatu, kutokuwa na uwezo wa kusimamisha uume kabisa. Kutokuwa na uwezo wa kusimamisha uume kabisa. Hili linatokana na kuregea kwa mishipa ya damu, mishipa ya uume ambayo ndio inasababisha kufanya mapenzi inavyostahili. Kwa hivyo wewe ukiona inasimama regerege, ujue kwamba una shida. Unatakiwa sasa utuite au utuulize, utuandikie kwenye simu zetu za WhatsApp ambazo tumeziweka pale, ili tuweze kukuelekeza utakachofanya. Hata popote pale ulipo tu utaelekezwa na utakuwa vizuri sana. Kwa hivyo ukiona yako imekuwa regerege, inasimama ndio, lakini sio vizuri, hapo kuna shida kubwa sana. Tafuta dawa mapema ili uendelee kufurahi na kuenjoy maisha. Kitu cha nne au dalili ya nne ni kuwahi kufika kileleni. Hili sasa ndilo tatizo ambalo linawapata wengi sana, hasa hasa vijana wanaokwenda kuiba, wale wanapata hili tatizo sana. Na pia lakini kuna wanaume wengi, tena leo ndio wengi sana, ambao wanawahi kufika kileleni. Kuna wale wanamwaga shahawa kabla hata ya kuanza tendo la ndoa, au wengine wanamwaga mara tu akiingia pale pale, basi anamwaga. Huyo naye ni hilo tatizo lililomupata, anawahi kufika haraka sana. Ukiona unawahi kufika sana, ujue kwamba mara moja una shida na inatakiwa itatuliwe. Huyu mtu anamwaga shahawa mapema tu baada ya kuwa amefanya maandalizi kidogo sana. Yaani huyu ana shida kabisa na ni wa kusaidiwa. Kama uko pale, basi wewe ni wa kusaidiwa na unahitaji msaada mkubwa sana. Dalili ya tano ni kuchoka sana baada ya kufanya tendo la ndoa au kukinai, na wakati mwingine kupata kichefuchefu. Yaani unachoka sana, yaani unakuwa ni kama mtu umeshinda ukifanya kazi za mikono, umebeba mawe, umefanya yani kila kitu. Yaani unasikia unachoka sana. Jua kwamba pale umekwisha kuathirika na tatizo hili la kukosa nguvu za kiume. Maana kawaida ukifanya lazima nguvu ziendelee.
Kweli zinaweza zikapungua, lakini sio sana hata uchoke, hapana. Ikiwa hivyo, jua una tatizo hili, na ukiwa na tatizo hili la kichefuchefu pia ujue kwamba wewe umeathirika. Fanya hima ili uweze kupata tiba mapema sana. Mwingine ni kusikia maumivu wakati wa tendo la ndoa au baada ya tendo la ndoa. Yaani unafanya tendo la ndoa una maumivu, au ukimaliza unasikia basi uume wako unaanza kuwaka kama moto. Pale pia ujue kwamba una tatizo, maana inaonekana tishu zimekwisha kuharibika sana, na mara nyingi wanaopatwa na tatizo ni wale wanaopiga punyeto sana. Punyeto masturbation nimeisema sana, hiyo ni hatari kwa afya ya ume. Na wanaume wengi ambao huwa mnapenda kuona zile filamu au video za ngono, mara nyingi mmefikia hilo, na hilo linasababisha mwanguke katika tatizo la kukosa nguvu za kiume. Hivyo achaneni na hizo video au picha zozote zile zinazohusiana na ngono, maana zitakupeleka pabaya. Kwa kuwa wanaume mnajua vile mnavyoumbwa, ukiona tu kidogo matatizo yanaanza. Hivyo epukana na hivyo vitu ili visije vikakupeleka katika hiyo hali. Kwa hiyo ukisikia wewe una maumivu wakati wa tendo la ndoa au maumivu yanakuja baada ya kumaliza tendo la ndoa, basi umeathirika. Ni wakati wako wa kutafuta dawa itakayo kusaidia kuwa na maisha bora. Basi niende na ya mwisho, kuchelewa sana kufika kileleni. Kuchelewa sana kufika kileleni. Kawaida kufika kileleni kwa mwanaume anatakiwa awe katikati ya dakika 5 hadi 30, 5 à 30 minutes, yaani dakika 5 kwenda 30. Ukiona wewe hauko mule katikati, ujue kwamba una shida. Ukija kabla ya dakika 5, wengine wanasema ni 3, lakini vizuri sana ni 5 kupanda mpaka dakika 30. Ukija kabla ya dakika 5, una tatizo la kukosa nguvu za kiume. Ukienda baada ya dakika 30, pale napo kuna tatizo. Maana mtu ambaye yuko fiti kabisa, yuko sawa kiafya, kiakili, dakika 30 ndiyo mwisho wake. Ukivuka pale una matatizo ya kiafya. Unatakiwa uweze kuchunguzwa na uweze kufanya haraka sana kwenda kwa daktari ajue nini ambacho hakiendelei. Maana ukivuka itakuwa sio kawaida. Unatakiwa uwe katikati au humo kwenye limiti ambazo nimezitaja hapo, dakika 5 kwenda hadi dakika 30 peke yake. Usivuke kabisa. Kuvuka huko ni matatizo mengine. Basi hizi ndizo dalili nilikuwa nakupatia, uzijifunze vizuri, halafu wewe unaweza ukaanza kujicheki mwenyewe una dalili gani na utafanya namna gani. Na hapa ndipo nimalizie video ya leo nikikualika tu kwamba tunaenda na somo la pili litakalokuja baadaye, linaitwa vyakula vinavyoongeza nguvu za kiume. Hili somo litafute nalo lipo mara moja, usilikose ili likusaidie. Baada ya kuona hili, basi endelea kuangalia lile la pili. Lakini nikwambie kwamba kabla sijamaliza, kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike ili uweze kuwasaidia wengine. Toa comment, na kama kuna ugonjwa ambao unahitaji niweze kuzungumzia na nikupe tiba yake, basi ule ugonjwa andika kwenye comment, nitaona halafu niweze kuushughulikia. Basi ubarikiwe sana kwa kuandamana nami, tuendelee katika video inayokuja. Mimi ni Jimmy Zaza kama nilivyokuambia, toka nchi ya Kongo. Tuendelee kuwasiliana na kusaidiana ili tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Basi uwe na kila la heri.